Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Wanawake ni jeshi kubwa, tumeitwa na Mungu kwenda kuyaleta mavuno, tayari yamekoma. Bwana Yesu ni kiongozi, mbele katangulia. Ima wanawake inuka, wote twende shambani.
Tuwaambie walimwengu,
Yesu anakuja.
Asubuhi njema karibu.
Yesu anakuja.
Tuwaambie walimwengu,
Yesu anakuja.
Asubuhi njema karibu.
Yesu anakuja. Dunia yote itavunwa, Yesu anakuja. Dunia yote itavunwa, Yesu anakuja. Mwanamke inuka sasa uingie shambani, wala usione unyonge, Yesu ni jemedari. Tumetumwa ulimwenguni kupeleka Injili. Mwisho wa kazi tutavikwa taji na Bwana Yesu.
Tuwaambie walimwengu,
Yesu anakuja.
Asubuhi njema karibu.
Yesu anakuja.
Tuwaambie walimwengu,
Yesu anakuja.
Asubuhi njema karibu.
Yesu anakuja. Dunia yote itavunwa, Yesu anakuja. Dunia yote itavunwa, Yesu anakuja. Na mwisho wa mavuno haya Bwana Yesu yuaja kuwalipa ujira wote waliotenda kazi. Pia tutatoa ripoti kazi tulizotenda. Wavunaji watafurahi kuyaleta mavuno.
Tuwaambie walimwengu,
Yesu anakuja.
Asubuhi njema karibu.
Yesu anakuja.
Tuwaambie walimwengu,
Yesu anakuja.
Asubuhi njema karibu.
Yesu anakuja. Dunia yote itavunwa, Yesu anakuja. Dunia yote itavunwa, Yesu anakuja.
Pambano hili la kiroho watamlaki Yesu anapokuja awapeleke mbinguni kwa Baba. Watu wa Mungu walioshinda vita kwenye pambano hili la kiroho watamlaki Yesu anapokuja awapeleke mbinguni kwa Baba. Wataruka kama vile ndama zizini, wakifutwa na machozi, huzuni hakuna. Wataruka kama vile ndama zizini, wakifutwa na machozi, huzuni hakuna. Haleluya, Bwana wangu usifiwe, nitaimba sifa zako Bwana wangu. Haleluya, Bwana wangu usifiwe, nitaimba sifa zako Bwana wangu. Wewe na mimi tutakuwepo pale kwenye kutano la wakombolewa. Ni hasara kuu kama tusipojali, rehema imekwisha kutolewa. Wewe na mimi tutakuwepo pale kwenye kutano la wakombolewa. Ni hasara kuu kama tusipojali, rehema imekwisha kutolewa. Itakuwa ni kilio na kusaga meno kwa wale wasiojali na kutubu dhambi. Itakuwa ni kilio na kusaga meno kwa wale wasiojali na kutubu dhambi. Omba Mungu wako akupiganie, uishinde dhambi ukaokolewe. Omba Mungu wako akupiganie, uishinde dhambi ukaokolewe.
Hakika wastahili Bwana wewe kuabudiwa, uliweka misingi ya dunia hii, ukamuumba na mwanadamu kwa mfano wako. Hakika wastahili Bwana wewe kuabudiwa, uliweka misingi ya dunia hii, ukamuumba na mwanadamu kwa mfano wako. Hakika wastahili Bwana wewe kuabudiwa, kila goti na lipigwe kwa Mungu huyu, kabila, taifa na dunia yote tumwabudu. Kila goti na lipigwe kwa Mungu huyu, kabila, taifa na dunia yote tumwabudu.
Ni nani asiyeujua ukuu wake Bwana? Kila goti na lipigwe kwa Mungu huyu, kabila, taifa na dunia yote tumwabudu. Kila goti na lipigwe kwa Mungu huyu, kabila, taifa na dunia yote tumwabudu. Kila goti na lipigwe kwa Mungu huyu, kabila, taifa na dunia yote tumwabudu.
Mchongoma huwezi kuchuma zabibu. Mti wa mchongoma huwezi kuchuma zabibu.
Mti mzuri hauzai matunda mabaya, na mti mbaya hauzai matunda mazuri.
Mti wa mchongoma huwezi kuchuma zabibu. Mti wa mchongoma huwezi kuchuma zabibu.
Kama umeitwa na ukaitika, mbona unalitawanya kundi la Bwana? Unafitinisha watu wa Mungu, maneno yako yana sumu kama vile ya nyoka. Kama umeitwa na ukaitika, mbona unalitawanya kundi la Bwana? Unafitinisha watu wa Mungu, maneno yako yana sumu kama vile ya nyoka. Ondoka kwa shetani, usitumike kama wakala wake.
Jenga imani,
Jenga imani yako kwa Yesu, utaupata uzima wa milele.
njoo kwa Yesu.
Ondoka kwa shetani, usitumike kama wakala wake.
Jenga imani,
Jenga imani yako kwa Yesu, utaupata uzima wa milele.
njoo kwa Yesu.
Ondoka kwa shetani, usitumike kama wakala wake.
Jenga imani,
Jenga imani yako kwa Yesu, utaupata uzima wa milele.
njoo kwa Yesu.
Ondoka kwa shetani, usitumike kama wakala wake.
Jenga imani,
Jenga imani yako kwa Yesu, utaupata uzima wa milele.
Naona siku zangu zinayoyoma na maisha ya hapa yanapita.
Nikipiga hesabu za muda wote nilioishi hapa duniani, naona siku zangu zinayoyoma na maisha ya hapa yanapita.
Nifundishe
Nifundishe kuhesabu siku, kuzifuata njia zako, hata pale pumzi yangu ikikatika, hesabu yangu mbinguni iwepo.
na niweze Nifundishe
Nifundishe kuhesabu siku.
Tembea nami kwenye majaribu mengi, kaa nami utapata pumziko. Yeye ajaye sitamwacha ateseke, kaa nami, kuwa nami. Tembea nami kwenye majaribu mengi, kaa nami utapata pumziko. Yeye ajaye sitamwacha ateseke, kaa nami, kuwa nami. Tembea nami kwenye majaribu mengi, kaa nami utapata pumziko. Yeye ajaye sitamwacha ateseke, kaa nami, kuwa nami. Hali ya sasa yazidi poromoka kiuchumi, mila na tamaduni, watu hawana huruma kwa wao, ila yeye ni mwema akisema. Hali ya sasa yazidi poromoka kiuchumi, mila na tamaduni, watu hawana huruma kwa wao, ila yeye ni mwema akisema. Tembea nami kwenye majaribu mengi, kaa nami utapata pumziko. Yeye ajaye sitamwacha ateseke, kaa nami, kuwa nami. Tembea nami kwenye majaribu mengi, kaa nami utapata pumziko. Yeye ajaye sitamwacha ateseke, kaa nami, kuwa nami.
Vita magonjwa yanazidisha miili, vifo njaa navyo vimetusonga, maalbino wazidi kuuawa, bila wewe e Yesu hatuwezi. Vita magonjwa Shamiri, vifo njaa navyo vimetusonga, maalbino wazidi kuuawa, bila wewe Yesu hatuwezi.
Tembea nami kwenye majaribu mengi, kaa nami utapata pumziko. Yeye ajaye sitamwacha ateseke, kaa nami, kuwa nami. Tembea nami kwenye majaribu mengi, kaa nami utapata pumziko. Yeye ajaye sitamwacha ateseke, kaa nami, kuwa nami. Tembea nami kwenye majaribu mengi, kaa nami utapata pumziko. Yeye ajaye sitamwacha ateseke, kaa nami, kuwa nami.
Nalisikia sauti Bwana, nikajificha. Mwanamke huyu uliyenipa ndiye amenidanganya. Mwanamke huyu uliyenipa ndiye amenidanganya. Mwanamke naye akasema, nyoka amenidanganya. Mwanamke naye akasema, nyoka amenidanganya. Haijalishi kama mtasikia au kwamba mtapuuzia, nimeamua kusimama niseme mambo haya wazi wazi, mbingu zikishuhudia haya na ifanyike ushuhuda. Historia ya dunia hii karibu sana itafikia mwisho. Malaika wa Mungu wangali wakishikilia pepo zisivume, wanazuia machafuko ili watu wa Mungu watiwe muhuri. Wakati hayo yakiendelea, shetani naye kajipanga, akiandaa mifumo mbalimbali ili watu wapokee chapa yake. Chapa hiyo ni alama ya mnyama ambayo ni ibada ya sanamu. Je, ndugu, utapokea chapa hiyo au utatiwa muhuri wa Mungu? Harakati mbalimbali duniani zinaanzishwa kila kunapokucha ili kuisimamisha Jumapili kama siku ya ibada. Kila mtu atalazimishwa akaabudu siku hiyo. Dhiki kubwa ambayo haijawahi tokea tangu kuumbwa kwa dunia itawakabili waaminifu waitunzao Sabato yake Bwana. Wataona heri kumtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu. Huu ndio wakati wa pepeto kulililo mbele yetu. Je, utakuwa tayari kupoteza kazi nzuri au masomo yako ili uitunze Sabato ya Bwana ambayo ni muhuri wake Mungu, ama utaitunza Jumapili ambayo ni alama ya mnyama? Tujiandae, tujiandae, tujiandae sote, maana mlango wa rehema utafungwa. Ikitangazwa, ikitangazwa, ikitangazwa Jumapili, rehema yake Mungu ndipo itakoma, itakoma. Tujiandae, tujiandae, tujiandae sote, maana mlango wa rehema utafungwa. Ikitangazwa, ikitangazwa, ikitangazwa Jumapili, rehema yake Mungu ndipo itakoma, itakoma.
Ndogo hii na italazimisha kuiabudu Jumapili. Asiyeabudu sanamu ya mnyama, hakika yake atateswa. Sanamu ni kuabudu Sabato bandia ya Jumapili, na tena ni kupokea alama yake huyo mnyama. Damu ya watakatifu, damu ya watakatifu itakuwa ni ushuhuda kwao, kwa wale walioimwaga siku ile ya hukumu. Damu ya watakatifu itakuwa ni ushuhuda kwao, kwa wale walioimwaga. Tokeni kwake sasa, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, msijepokea mapigo ya mnyama aliyebadili Sabato. Sabato ndiyo ishara kati yake Mungu na wanadamu. Mbinguni tutapumzika Sabato milele na milele. Damu ya watakatifu, damu ya watakatifu itakuwa ni ushuhuda kwao, kwa wale walioimwaga siku ile ya hukumu. Damu ya watakatifu itakuwa ni ushuhuda kwao, kwa wale walioimwaga.
Imejaa vikwazo vingi, majaribu yanatusonga njiani, tusije kukata tamaa, kwani Yesu atatushika mkono, tutafika ng'ambo salama. Yesu tuongoze safari, iwe pekee twakutegemea. Wewe ndiwe njia ya mbinguni, ya uzima huo wa milele. Yesu tuongoze safari, iwe pekee twakutegemea. Wewe ndiwe njia ya mbinguni, ya uzima huo wa milele. Wengi wamepata majaribu mengi, wakashindwa kuvumilia, wakajitenga na kanisa la Mungu na kuanzisha dini zao.
Safari ndiwe pekee twakutegemea, wewe ndiwe njia ya mbinguni ya uzima huo wa milele. Yesu tuongoze safari, ndiwe pekee twakutegemea, wewe ndiwe njia ya mbinguni ya uzima huo wa milele. Katika safari ya kwenda mbinguni yahitaji maombi mengi, pia kulisoma neno lake Mungu, ndipo tutakuwa na nguvu. Uvumilivu pia kuombeana yahitajika safarini. Yesu tuongoze safarini, ndiwe pekee twakutegemea, wewe ndiwe njia ya mbinguni ya uzima huo wa milele. Yesu tuongoze safari, ndiwe pekee twakutegemea, wewe ndiwe njia ya mbinguni ya uzima huo wa milele. Yesu tuongoze safari, ndiwe pekee twakutegemea, wewe ndiwe njia ya mbinguni ya uzima huo wa milele.
Sio wema Mungu wetu Baba, kwa huruma zako unatulinda. Sio wema Mungu wetu Baba, kwa huruma zako unatulinda. Una mpango na sisi, ndiyo maana umetutunza. Mungu wetu, tutumie upendavyo. Una mpango na sisi, ndiyo maana umetulinda. Mungu wetu, tutumie upendavyo. Una mpango na sisi, ndiyo maana umetutunza. Mungu wetu, tutumie upendavyo. Una mpango na sisi, ndiyo maana umetulinda. Mungu wetu, tutumie upendavyo. Kuna wenzetu walitamani kuifikia siku ya leo, hawakuweza kuifikia, wamelala mauti. Kuna wenzetu walitamani kuifikia siku ya leo, hawakuweza kuifikia, wamelala mauti. Kwa huruma zako tumefika kwenye sikukuu ya vibanda mara moja kwa mwaka. Tumefika kwenye sikukuu ya vibanda mara moja kwa mwaka. Tumekuja mbele zako tukihitaji upatanisho. Mungu wetu, tusamehe dhambi zetu.
Wana ndugu zetu,
Tumekuja mbele zako tukihitaji upatanisho. Mungu wetu, tusamehe dhambi zetu.
wana watoto wetu,
Tumekuja mbele zako tukihitaji upatanisho. Mungu wetu, tusamehe dhambi zetu.
wana ndugu zetu.
Tumekuja mbele zako tukihitaji upatanisho. Mungu wetu, tusamehe dhambi zetu.
Dunia hii imo mashakani, karibu itakuja kuja angamia.
Wengi wetu wanaopuuzia maneno ya Mwokozi watakuja angamizwa daima.
Dunia hii imo mashakani, karibu itakuja kuja angamia.
Wengi wetu wanaopuuzia maneno ya Mwokozi watakuja angamizwa daima.
Kwani neno lake Mungu hapa duniani halitapatikana, hawataliona. Watu watakimbia kwenda huko kule kulitafuta neno na hawataliona. Kwani neno lake Mungu hapa duniani halitapatikana, hawataliona. Watu watakimbia kwenda huko kule kulitafuta neno na hawataliona.
Dunia hii wasiwasi mwingi, ukiwa na mali bila Yesu bure.
Heshima yako pia madaraka na vitu vyote, bila Yesu ndugu ni sawa na bure.
Dunia hii wasiwasi mwingi, ukiwa na mali bila Yesu bure.
Heshima yako pia madaraka na vitu vyote, bila Yesu ndugu ni sawa na bure.
Kwani neno lake Mungu hapa duniani halitapatikana, hawataliona. Watu watakimbia kwenda huko kule kulitafuta
Halitapatikana na hawataliona, watu watakimbia kwenda huko kule kulitafuta neno na hawataliona. Kwani neno lake Mungu hapa duniani halitapatikana na hawataliona, watu watakimbia kwenda huko kule kulitafuta neno na hawataliona. Kwani neno lake Mungu hapa duniani halitapatikana na hawataliona, watu watakimbia kwenda huko kule kulitafuta neno na hawataliona.